Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, utafahamu kwamba mwezi huu ni wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo kumekuwepo na taarifa nyingi sana zinazohusu masuala haya ya uchaguzi. Mfano kule Moshi kuna taarifa za bendera za CCM na Chadema kushushwa pale mjini Moshi, lakini pia kuna taarifa nyingine CCM Chadema wanatunishiana misuli. Unajua kuna sehemu ambazo pia Chadema wanalalama kwamba mtu ambaye ni wa CCM amepitishwa kuwania kugombea na mambo mengine mengi ya kisiasa ambayo yanajiri. Na Chadema pia wanatoa malalamiko yao kwa Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo kuhusiana na wanadai kuna ukiukwaji wa kanuni kwenye masuala ya kuchukua na kurejesha fomu. Unaona CCM nao wanajimwambafai kwamba wako imara, wako vizuri na wamejipanga kushinda kwa kishindo kupitia kwa katibu wao mkuu Dr. Bashiru Ally ambaye alizungumza jana na vyombo vya habari. Sasa wacha tuanzie pale Moshi. Kutoka pale Moshi mkoani Kilimanjaro bwana, kuna taarifa ambayo inaeleza bendera za vyama vya Chadema na CCM katika jimbo la Moshi zilizokuwa zimewekwa katika barabara na mitaa mbalimbali zimeshushwa na mgambo na maafisa wa halmashauri. Ilikuwa ni mapema jana unajua Novemba mosi, unaelewa bwana. Uamuzi huo unaonekana kuwashtua viongozi wa vyama hivyo viwili, huku Chadema kikitupia lawama CCM kuwa ndio waliosuka mpango huo, wakati CCM wakiwataka Chadema kuacha propaganda. Shughuli ya kushusha bendera hizo ilifanywa na mgambo na maafisa wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Hasa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ambaye pia ni msimamizi wa jimbo la Moshi mjini anaitwa Michael Mwandezi, yeye amethibitisha kushushwa kwa bendera zote za vyama hivyo vyenye ushindani mkubwa wa kisiasa. Mwandezi anasema kutokana na upandishaji holela wa bendera za vyama hivyo katika mitaa na barabara mashuhuri za mji wa Moshi zimesababisha mji wa Moshi ambao ni miongoni mwa miji misafi nchini kuonekana michafu hivi. Mkurugenzi huyo ametaja sababu nyingine za kuchukua uamuzi huo ni kwamba katika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa bado hakijafika, na pia halmashauri hiyo ina sheria ndogo inayosimamia uwekaji wa mabango, vipeperushi. Katibu wa CCM mkoani Kilimanjaro anaitwa Jonathan Mabia, yeye ametaka Chadema kuacha kusambaza propaganda wakati ushushaji huo wa bendera pia umekiathiri CCM. Kwa sasa nisingependa kuzungumzia swala hili mpaka nitakapopata maelezo kutoka mamlaka zinazohusika. Nimeambiwa kuwa kuna watu walikuwa na gari la serikali ndio wameshusha hizi bendera. Tunafuatilia, anasema Mabia amewataka Chadema kuacha kueneza propaganda chafu kuwa CCM kinahusika na ushushwaji huo wa bendera wakati ni kazi iliyofanywa na mamlaka za serikali. Katibu wa Chadema mkoani Kilimanjaro anaitwa Basil Lema, yeye anasema kushushwa kwa bendera hizo kuna mkono wa CCM kwa madai kuwa wingi wa bendera hizo unaonyesha uhalali wa chama katika eneo husika na Moshi mjini ni ngome ya Chadema. Lakini wakati anajiri hayo Moshi, pale mkoani Morogoro nako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimedai baadhi ya wanachama wake wamejeruhiwa baada ya kuvamiwa na wanachama wa CCM katika kitongoji cha Mkuyuni wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Kimesema hali hiyo imetokea baada ya wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani kuhoji sababu za wagombea wao wa uwenyekiti kitongoji cha Mkuyuni Pius Chitikila kutishiwa na mgombea wa CCM Kasim Malawa. Sasa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kilombero anaitwa Shabani Mikongolo anadai vurugu hizo ziliibuka baada ya madawa anaitwa Malawa huyu kutoa vitisho kwa familia ya mgombea wa Chadema. Anasema Malawa alidai hakuna mgombea mwingine katika kitongoji hicho zaidi yake. Mikongolo anadai baada ya vitisho hivyo baadhi ya viongozi wa Chadema walikwenda nyumbani kwa mgombea huyo wa CCM kutaka kujua sababu za kutoa kauli hiyo. Amedai kabla ya kufika katika nyumba ya mgombea huyo ilitokea kundi la vijana na kuanza kuwashambulia, kuwapora simu na fedha. Amesema viongozi wa Chadema waliojeruhiwa ni katibu wa jimbo la Mlimba anaitwa Tumaini Mwakalasia, mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo Erasto Mwasajone na katibu wa tawi la Chinaso anaitwa Enisius Msoma. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilombero anaitwa Clarence Mgomba amesema Chadema wamepata taharuki baada ya kuona CCM kinakubalika katika maeneo mengi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anaitwa Wilbrod Mutafungwa alipoulizwa kuhusu swala hilo amesema hana taarifa na kuahidi kulitolea ufafanuzi hapo baadaye pindi atakapopata taarifa. Lakini Dar es Salaam Tanzania nako kuna taarifa nyingine inayoshabiana na hiyo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema mgombea wake wa wenyekiti mtaa wa Muungano kata ya Goba jijini Dar es Salaam Saidi Mponda amekataliwa kupewa fomu kwa maelezo kuwa zimechukuliwa na mgombea mwingine wa chama hicho Peter Urio. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari mawasiliano wa Chadema Tumaini Makene, baada ya viongozi wa Chadema kuhoji barua ya udhamini iliyotolewa na Urio hadi kukubaliwa kupatiwa fomu, msimamizi msaidizi Lightness Shirima aligoma kuwaonyesha. Alipoulizwa, Lightness alikataa kuzungumzia swala hilo na kutaka zitafutwe mamlaka za juu. Akizungumza huyu katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kibamba Nelson Muhanga anasema wamepeleka barua kwa ajili ya kutengua uteuzi wa mgombea huyo ambaye hawamtambui, lakini msimamizi huyo alikataa kuitambua. Tulipeleka barua ya katibu wa Chadema kata tukutengua uamuzi huo, lakini msimamizi amekataa. Tukapeleka tena barua ya katibu wa jimbo akakataa. Kesho tunapeleka tena barua ya katibu wa wilaya akikataa, hiyo tunakwenda mahakamani, anasema Muhanga. Amesema jambo hilo si sawa na madai kuwa mgombea wa CCM uteuzi wake ulitenguliwa Jumanne Oktoba 29, 2019 na chama hicho kuteua mgombea mwingine ambaye alipatiwa fomu kuhoji sababu za wao kukataliwa. Muhanga anasema kuna hila zinazofanywa na wasimamizi wa uchaguzi kubainisha kuwa wataendelea kupigania haki za wananchi kupata viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo yao. Hata hivyo yana utaratibu wake, nimeshasema mimi siwezi kuongea, mtafuteni msimamizi wa uchaguzi ndiyo azungumze. Lightness Shirima amepata kuhitimisha taarifa hii. Bwana, kuna mengi sana ambayo yanajiri kwenye masuala ya chaguzi hizi za serikali za mitaa. Kwa hivyo hakikisha kwamba ili uzipate story zote hizo una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Vile vile application yetu unaweza ukaidownload pale kwenye Play Store kwa sababu taarifa nyinginezo pia tunaziweka pale. Then wakati hayo yakijiri, Chadema bwana, CCM nao kupitia kwa katibu wao mkuu Dr. Bashiru Ali walifunguka mengi sana mbele ya vyombo vya habari. Nikupe tu sehemu ya yale ambayo katibu mkuu Dr. Bashiru Ali kutokea Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, aliyoyasema. Mwisho usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe, kulike na kisha comment.
Sasa kwa sababu mmefika hapa, niombe kuwakumbusha wana CCM mambo ambayo kamati kuu imeamua kama mkakati wa kuimarisha chama chetu, kukiongezea uhai na uwezo na nguvu za kuendelea kuwa madarakani kwa ridhaa ya wananchi, na tumeanza kutekeleza mkakati huo. Kamati kuu chini ya mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli imeainisha pamoja na mikakati mingine iliyopo ya kikatiba, lakini tuweke msisitizo katika maeneo manne. Kwanza, kuimarisha mashina kupitia kwa wenyekiti wake wa mashina ambao wanajulikana kama mabalozi, na kamati kuu iliyopita pia imeagiza secretariat kuhakikisha kwamba bendera za chama zinapatikana nchi nzima, kuanzia zile za mabalozi na aina nyingine ambayo imewekwa kisera. Lengo ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinaonekana na kinakuwa karibu na umma sehemu zote za nchi, na mabalozi ndio shina lenyewe. Na naibu katibu mkuu namshukuru, ameanza kutayarisha mafunzo, kwa sababu pia tuna matatizo katika uelewa wa wanachama wetu. Kwa hiyo tumeelekezwa pia tuimarishe mafunzo kuanzia ngazi ya shina, na hata kama tukifanya huko juu, bado mabalozi na kamati zao na wanachama wao ndio wanaoweza kuendesha hata madarasa ya itikadi vizuri zaidi. Na katika eneo hilo la kuimarisha mashina, Na kuongeza uelewa wa wanachama kuhusu itikadi ya chama chetu, itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Kamati kuu pia imeelekeza Secretariat kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya chama vya mafunzo ya uongozi na itikadi, na mpango unatekelezwa vizuri. Mwaka kesho tunatarajia kuzindua chuo chetu cha uongozi kinachojulikana kama Chuo cha Mwalimu Nyerere cha Uongozi na Itikadi kilichoko Kibaha, chuo kikubwa kabisa, na tunakamilisha ukarabati wa chuo chetu cha Ihemi, na pia kule Zanzibar Tunguu mafunzo yanaendelea. Lakini kwenye eneo hilo pia la kuongeza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, vyombo vya habari vya chama, magazeti, redio na television pia vinaimarishwa na vimeanza kufanya kazi hiyo vizuri. Tumeshazindua gazeti letu la Uhuru ya Kijani, na litakuwa gazeti la kila mwezi, na maudhui yake yatalenga katika kukuza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, hasa ngazi za shina na matawi. Eneo la pili ni kujitolea ili tuweze kujitegemea. Moyo wa kujitolea. Hatutaki chama chetu kiwe tegemezi kwa ruzuku ya serikali au kwa matajiri. Tunataka chama kiwe cha wanachama na wanachama wakiendeshe wao wenyewe. Moyo wa kujitolea ndiyo silaha ya mapambano yanayoendeshwa na chama chetu, mapambano hasa ya wakati huu ya kiuchumi. Bado eneo hili hatujafanya vizuri, hasa katika ubunifu wa miradi. Sio ya kukifanya chama hiki kiwe tajiri, lakini chama hiki kiweze kujitegemea wakati wote, uwe ni wakati wa uchaguzi au wakati ambao sio wa uchaguzi, kwa sababu chama hiki sio cha uchaguzi, ni chama cha uongozi. Na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana CCM. Tumejaribu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaanza kuona gharama za kuendesha chama zinabebwa na wanachama wenyewe. Kwa hiyo mimi sio katibu mkuu wa kushika bakuli kuzunguka kwa marafiki wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jeuri yangu ni wanachama. Wengine hawana pesa, lakini wana muda wao na wako tayari kufanya kazi za chama, kushiriki katika vikao, kukagua miradi inayotekelezwa na serikali za CCM bila malipo. Moyo huu wa kujitolea nimeuona wakati wa zoezi la kujiandikisha, uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea, na hata michakato ya ndani ya kutafuta wagombea wetu ambayo inakamilika tarehe 4 mwezi huu. Sasa hili kila mwanachama alisisitize na alisimamie. Nahimiza wana CCM, na nadhani haya ni maelekezo ya kamati kuu, kukipenda chama chao na kuwa tayari kukilinda na kukitumikia. Wanachama wawe wabunifu kuhusu namna ya kuendesha chama bila gharama kubwa na kuendesha chama kwa kutumia nguvu zao wenyewe ili chama hiki kiweze kutumikia watu wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.